Faisal, mchezo wa dakika 90 ulikuwaje?
Asante sana, nashukuru.
Changamoto gani ilitokea?
Mchezo ulikuwa sio rahisi kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa, kwa hiyo kila mtu anataka ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tupate ushindi.
Mmepata ushindi, lakini mchezo unaofuata mikakati yenu, maandalizi yenu, lakini pia imekaje?
Mambo yote tunamwachia mwalimu kwa sababu mwalimu ndo anajua jinsi gani ya mchezo ambao watu tunacheza nao. Kwa hiyo wacha tumwachie mwalimu.
Mpaka half time mlikuwa mbili mbili,
Uimara wa wapinzani wenu umeona wapi?
Wazuri kwa sababu wao wanacheza ligi bora Ulaya, umeona, kwa hiyo ni wazuri, lakini tunamshukuru Mungu tumepata ushindi.
Binafsi nafikiri performance yako imechangiwa na nini leo?
Ni maelekezo ya mwalimu tu, hamna kitu kizuri kama kufuata maelekezo ya mwalimu. Kufuata maelekezo ya mwalimu kila kitu kinakuwa vizuri.
Mpaka half time mlikuwa mko 2-2. Mlivyoenda katika vyumba vya kubadilisha nguo mliambiwa nini na morali ilirudi vipi uwanjani?
Mwalimu alitutia katika mchezo kwa sababu tuliwachia wapinzani kuja, kwa hiyo mwalimu akatuambia tuwa force, kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata ushindi. Asante.